Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sha'ban shahru talabil maghfira min Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Sha'ban ni mwezi ambao sisi waja wa Mwenyezi Mungu tunatakikana tukithirishe kutaka maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi waja wa Mwenyezi Mungu, sisi wanadamu tuna mambo mengi ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna vitu vingi ambavyo hatuvifanyi kama vile Mwenyezi Mungu ambavyo ametuagiza. Tuna maamrisho mengi ya Mwenyezi Mungu ambayo sisi hatuyatekelezi kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anayataka. Mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ndiyo fursa adhim ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi ili tuweze kutaka msamaha, ili tuweze kutaka maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee yale makosa ambayo sisi tumemkosea. Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, man istaghfara Allaha tabaraka wa ta'ala fi Sha'bana 70 marra, yule ambaye katika mwezi wa Sha'ban akimtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 70, ghafarallahu dhunubahu walau kanat mithla adadin nujum, Mwenyezi Mungu mtu yule atamsamehe madhambi yake hata kama yale madhambi yake yalikuwa ni mfano wa idadi ya zile nyota. Ni jinsi gani Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuonyesha sisi kwamba huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao sisi tunatakikana tuwe ni wenye kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine Al-Imamu Sadiq anasema kwamba saumu Shaaban kafaratu dhunubi li'idham,
funga ya mwezi wa Shaaban ni yenye kufuta yale madhambi makubwa.
Yale madhambi makubwa yanafutwa katika mwezi huu wa Shaaban. Angalia ni jinsi gani mwezi huu ulivyokuwa ni lulu kwa ajili yetu sisi, Mwenyezi Mungu aweze kutupatia msamaha. Al-Imam aliulizwa ni jinsi gani hiyo istighfari tutaileta. Al-Imamu akasema, sema kwamba astaghfirullah wa as'aluhu tauba. Tamko hili ndilo tamko ambalo tunatakikana tulikithirishe katika mwezi huu wa Shaaban. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.